Mwili, ondoka, ondoka, chimwe ndani yake. Bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Naitwa Dr. Olivia. Leo nataka kusema na wewe asubuhi ya leo kwa habari ya nguvu ya ukiri. Chochote unachokitamka kina impact katika ulimwengu wa roho. Kwa neno la ukiri ulimwengu uliumbwa. Katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na Biblia inasema Mungu akasema, na liwe anga, na uwe mchana, na uwe usiku, na ikawa. Alitamka neno na lile neno likavaa mwili. Akasema kuwe na ardhi, kuwe na anga, kuwe na nuru, na vile vitu vyote vikatokea. Iko nguvu katika ukiri. Hata tunapookoka tulikiri, tulitamka jambo fulani. Unakiri nini? Unakiri kifo, unakiri ushindi, unakiri kuinuka na kuendelea tena. Iko nguvu katika maneno. Biblia inasema katika kile kitabu cha Warumi na ile sura ya 10 mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Unaweza kuona tunapata wokovu kwa ukiri. Mungu anatuwazia mema. Chochote unachotamka, unachotarajia kiwe, kitakuwa kwa jina la Yesu. Ni kwa kutamka, nitaishi, sitokufa, nitazaa, watoto wangu watasoma, mke wangu na mume wangu na wazazi wangu wataishi maisha marefu. Iko ahadi ya Mungu ya kuishi maisha marefu. Je, unakiri ya kwamba utaishi maisha marefu? Mungu anataka asubuhi ya leo uanze kukiri ushindi, uanze kuona Mungu ambaye amekupendelea hata mwaka unakaribia kuisha, we uko hai, unaishi. Iko nguvu katika ukiri. Unapokiri, imani inarejea katika maisha yako. Unapokiri, unapokea uponyaji. Mara zote wakati Yesu akifanya huduma yake, alikiri ya kwamba utapona. Unakutana na mahali ambapo Yesu alikutana na mtu aliyeshushwa kwenye dari, akasema amini tu, inuka, dhambi zako zimefunguliwa. Unapokiri ushindi, unapokiri, nguvu ya Mungu inakuja ndani yako. Maandiko yanasema mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo yetu. Yeremia 29 na ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Mungu anakiri ya kwamba anatuwazia mema. Maandiko yanasema tena, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Iko nguvu katika ukiri. Mungu Baba anasema na nabii Yeremia ya kwamba mimi Mungu ninakuwazia mema. Mimi Mungu ninaona utaishi, ninaona hautokufa kifo cha aibu, ninaona hautokosa kazi, ninaona hautougua na ukafa kama familia yako, kama mateso yaliyopita katika kule ulikozaliwa. Kiri ushindi hata wakati unapokuwa katika nyakati ngumu. Usikiri kushindwa, usikiri udhaifu. Unapokiri kushindwa, utampa adui nafasi. Mara zote wafalme walipoenda kupigana vita, waliona Mungu mshindi, na ndio maana kuna wakati walimsifu na kumwabudu. Kiri ushindi. Ili uweze kukiri ushindi na utokee katika maisha yako, ni lazima uwe na tabia ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Paulo na Sila gerezani walikiri ya kwamba watatoka gerezani, wakamsifu na kumshukuru Mungu.
Ili ukiri wako uweze kutimia, lazima uone ya kwamba utatoka katika jaribu lako. Biblia inasema, nanyi mtaniita na mtakwenda kuniomba nami nitawasikiliza. Mungu anataka tuseme naye kwa maombi. Tunapokwenda katika maombi, tunaonyesha ukuu wake, tunaonyesha baraka zake. Kama ulikuwa umeacha kusali, umeacha kwenda kanisani, umeachana na mambo ya dunia, ama upo unaendelea na hivyo vitu, Mungu anataka kuanzia leo uone anaweza kukutoa katika hiyo hali. Biblia inasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni kweli. Haya maneno unayosikia ni roho na inakuja katika maisha yako asubuhi ya leo. Mungu anataka ujue anakuwazia mema, ujue mawazo yake ni amani juu ya maisha yako, ujue utamaliza mwaka. Ni kweli umehudhuria misiba mingi, ni kweli unaumwa, ni kweli umepata hasara, ni kweli hauoni njia. Yesu ni njia, kweli na uzima. Amini tu. Iko neema katika ukiri na kuamini yale ambayo unayasikia. Tunapokea wokovu kwa kutamka, ninaamini Yesu alikufa na kufufuka katika wafu, na ninaamini kuanzia leo jina langu limefutwa katika kitabu cha hukumu. Unaokoka, ukiri na kuombea neema ya kutamka positive. Acha kutamka kushindwa, acha kuona haiwezekani. Mungu tunayehubiri habari zake asubuhi ya leo ni Mungu wa mambo yanayowezekana. Ni Mungu anayeweza kubadilisha. Oh, nimeona akibadilisha maisha yangu. Ninajua atabadilisha hali ulionayo. Endelea kukiri ya kwamba ana nguvu, ya kwamba anaweza. Kuna wakati Musa alipita katika wakati mgumu, anao wana wa Israeli anatakiwa kuwavusha. Amefika katika bahari ya Shamu. Ukiri wake ya kwamba Bwana nifanye nini, anamwambia inua fimbo juu upige na maji yatatawanyika. Unapokiri maadui zako watatawanyika. Maadui wa umasikini, ufukara, maadui wanaokufuatilia katika ulimwengu wa roho wa giza. Haijalishi hata kama ulizaliwa kwenye familia yenye madhabahu za kichawi. Kiri ya kwamba mimi sitoweza kufa kifo cha mapema, sitoingia katika mipango na mambo yanayoharibu wengine katika familia, ninaye Mungu. Ukiri wako ndio utakusaidia kushinda vita. Kuna wakati Ayubu aliumwa, kila kitu kiliisha katika maisha yake, lakini tunaona Ayubu anasema ninajua mtetezi wangu yuko hai. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Yesu yuko hai. Anataka wewe uone yupo hai, anataka uone atakutoa katika hiyo shida, anataka uone utauona mwaka mpya na utasherehekea kwa kishindo. Haijalishi wale uliowapenda, uliowategemea, wengine wamekuacha, wengine wameondoka. Yamkini umeshindwa kufikia malengo yako. Asubuhi ya leo niko hapa kukuambia, endelea kuomba maongozi kutoka kwa Mungu, maana unachokikiri ndicho kitakachotokea katika maisha yako. Nataka kuanzia leo uone utashinda, uone utaishi, uone utabarikiwa, uone utainuka na kutembea tena, hata kama katika mwili wako kuna udhaifu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Lakini natamani kusema na mtu ambaye anasema wanaongea sana habari za Yesu, nitakiri vipi na nimpokee? Immediately utakapotamka ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uungu unaingia ndani yako, unakuwa tena wewe sio mtu wa kawaida. Kwa nje unaweza kuonekana mtu wa kawaida, lakini in spiritual realm unaonekana ni mtu wa tofauti. Yawezekana uliokoka na mpaka leo hakuna kitu kimebadilika. Nataka useme nami maneno haya. Sema pamoja nami: Bwana Yesu, ninaamini ulikufa na ulifufuka katika wafu. Ninakiri ya kwamba sitokufa, nitaishi. Ninakiri ya kwamba dini haiwezi kuniokoa, fedha haiwezi kuniokoa, ila ni wewe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu Yesu katika kitabu cha uzima. Karibu moyoni mwangu, weka makao ndani yangu. Kuanzia leo mimi ni mali yako, nimeokoka. Kama umefuatisha sala hii kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako, umeokoka. Tafuta kanisa karibu na wewe la kiroho, uanze kuendelea kuishi maisha ya wokovu.
Mwili, ondoka, ondoka, chimbulie ndani yake. Bye bye. Kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.